Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mstahiki Meya, viongozi wa chama tawala, wadau mbalimbali, hayo maneno yalikuwa ya mkuu wa mkoa. Nataka na mimi niseme ya kwangu kama mkuu wa wilaya, kama mwenyekiti wa wakuu wa wilaya mkoa wa Mwanza, lakini kama mdau ambaye nasimamia haki na nafuatilia. Mimi binafsi, mwenyekiti mwenza, Shehe wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke, maneno uliyoyasema ni maneno muhimu sana. Wako watu wanaficha ukweli, wako watu hawasemi ukweli. Mashirika haya yamepata kibali kufanya kazi Tanzania ni kwa sababu tu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na timu yake yote inayofanya kazi na usimamizi wote kuanzia juu mpaka chini, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka utulivu mkubwa wa taifa letu, imeweka usawa wa kusimamia mambo kwenye taifa letu, imekuwa wazi kuwanusuru, kuwasimamia wananchi, kwa sababu wao ndio waliotoa uongozi katika taifa letu. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yuko mstari wa mbele wa kwanza kuhakikisha hakuna mtu anayeonewa. Leo hii Kivulini na timu nyingine yote ambayo inafanya kazi kubwa, mashirika haya yako karibu 25 na mengine ambayo hatuyajui. Tuna kila sababu ya kuwaombeni sana, nendeni mkazame, mkaone jamii inavyoishi huko waliko, vijijini, maeneo kwenye vitongoji, maeneo mbalimbali ambako yako maeneo ambayo haki inapotea kwa sababu tu kuna vishoka wako kwenye maeneo mbalimbali, wanasema wao ni wanasheria, wanasema wao ni mawakili. Wako wananchi wasiokuwa na uwezo, wanatamani kupata haki yao, lakini wanapoenda kwa wakili wanapewa gharama ambayo mtu yule ameonewa anarudi nyuma, anashindwa kutafuta haki yake. Tunajionea, na wakati mwingine tukichukua sheria mkononi, wako watu wanajitokeza wanasema hizi ni haki za binadamu, tumechukua sheria ngumu mno, tufuate utaratibu wake. Hivi leo Sheikh Hassan Kabeke, yuko mtu anaonekana pale anaitwa Juma, anaitwa Johni, natoa mfano, amembaka mtoto, ameonekana pale. Unataka kuchunguza miezi mitatu, inahusu nini? Na kila kitu kiko hadharani, sio sawa. Lakini inafikia wakati mtoto yuko darasa la 5, darasa la 6, amepewa ujauzito, aliyetoa nyumba ile wamechuma na mwenzake, mali zile wamepata na mwenzake. Tunachelewa sana, tunachelewa sana. Ningetamani jambo lolote linaloonekana liko wazi, aliyefanya makosa yako wazi. Hakuna sababu ya kwenda mwezi mmoja, hakuna sababu ya kwenda wiki mbili. Hivi leo mtoto wa kiume amelawitiwa, leo mtoto wa kike kapewa ujauzito, imeonekana, alafu leo tunaendelea kukwepa ushahidi. Na niseme tu, mstahiki meya, kwa niaba ya wastahiki meya wote, kwa niaba ya waheshimiwa madiwani, kwa niaba ya wenyeviti wa mitaa, vijiji na vitongoji, haya mambo yanatokea kwenye jamii, lakini tukiomba ushahidi mnakimbia. Leo hii tunawapa kazi sana dawati la kijinsia, dawati langu linaloongozwa na polisi. Polisi wameamua kusimamia haya mambo. Wanaposema yule aliyesababisha hili jambo mleteni atoe ushahidi, mtu huyo anakimbia. Tunahangaika sana, tunashindwa kupata ushahidi ili tupeleke mahakamani. Kuna watu wanapotea, wengine wanaenda kukubaliana huko, alafu si bado tumesimamia kesi. Siku ya mwisho hakimu anahukumu, yule anayetakiwa kutoa haki hayupo. Matokeo yake mambo yanaendelea kwenye jamii, sio sawa. Niwaombe siku ya leo, ni siku adhimu sana. Mashirika yote mlioko hapa, mashirika ambayo yanaongozwa na hata wenzetu hawa, kwa maana ya katibu mkuu Umoja wa Mataifa, wawakilishi wako hapa. Mnapoleta fedha, mnapoleta timu, hebu tuone matokeo. Isitokee kama vile watu wamekuja kutembea. Hapana, mnapokwenda kwenye mahali mkajua tatizo lipo, tulitafutia ufumbuzi. Hizi tathmini mnazozifanya, mkaandaa andiko, mkapeleka huko duniani, tunataka matokeo na kuwanusuru wananchi. Kama wako 10 wamefanyiwa, mama ametafuta ardhi, lakini leo ardhi kadhulumiwa, Kisa tu kuna tajiri mmoja ana hela, anaenda pale, anapita kwa viongozi wa chini, huyo mama anakwenda anaambiwa hili sio eneo lako, ondoka. Anapotafuta haki aende tena kwa wakili atoe fedha, matokeo yake anakosa ushahidi, anakuwa amedhulumiwa. Kumbuka kwamba amekaa pale zaidi ya miaka 40, zaidi ya miaka 80, amezaliwa pale, alafu sisi tunayaacha. Hapana. Hebu tumsaidie Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tumeaminiwa, tuko huku mpaka kwenye kitongoji, kwenye vijiji, kwenye kata, wote tukitimiza wajibu wetu, changamoto ya unyanyasaji wa kijinsia, changamoto ya matatizo yanayojitokeza yatapungua kama sio kuisha. Fikiria leo, mstahiki meya, mwenyekiti wa kitongoji anajua kuna mama fulani amekatwa mapanga kwa ajili ya kunyang'anywa ardhi yake. Mwenyekiti wa kitongoji, wewe ndio wa kwanza kutoa taarifa kwa niaba ya serikali na wale walioshuhudia. Jambo hilo linaweza likamalizika ndani ya wiki moja na mtu amepata haki yake. Tunapokwenda tunakaa miezi, tunakaa mwaka, tunasaidia nini? Bajeti mmeziweka kwa mwaka kwenda kusimamia haya, mnakuja kutoa returns kwa kazi mlizofanya, lakini matatizo ya watu hayajaisha. Hapana, mimi ninawaomba sana, ninasema nikiwa mtumishi wa umma, kwa niaba ya pia mkuu wa mkoa, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais aliyetupa dhamana, sisi tukatekeleze wajibu wetu, tusimame tukiwa na mshikamano, tukisimama kwa pamoja, waheshimiwa wabunge wote, wenye viti wa halmashauri wote, wakiwa na mastahiki meya, madiwani na wengine viongozi wote kwenye maeneo mbalimbali, tukisimama na uhakika mashirika yote haya yanapokuja kuleta taarifa yatakuwa na ushuhuda. Yule mama alinyang'anywa ardhi yake, leo amepata na anaendelea kujenga. Yule mama pale sio alifanywa nini, yule mtoto alipewa ujauzito na tumemfunga mtu fulani anakula mvua karibu miaka 30. Tuwe na mifano hiyo ili watu waogope leo kufanya mambo kama hayo. Hebu fikiria kama angekuwa mtoto wako anakatizwa maisha, na wakati siku moja tungemuona ni kiongozi, alafu leo tukikutana hapa tunazungumza maneno mazuri sana, tunatoa na ushuhuda mzuri sana. Twendeni tutoe ushuhuda kwa mifano. Waje watu 20 hapa wamenusuriwa, waje mawakili hapa waseme mimi ni wakili nimewaokoa watu 30, huyu alinyang'anywa hichi nikarudisha, huyu alinyang'anywa hichi nikarudisha. Sio kusimama ukasema nilikwenda kesi ikanishinda. Ufai kuwa wakili. Maana yake hatuwezi kuacha watu wakawa wanaonewa na sisi tupo, kwa sababu tu tuko kisheria na tunasimamia, tunapata angalau riski. Hapana, lazima tuumwe kama shehe wa mkoa alichosema hapa. Tumsaidie Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tumsaidie makamu wa rais Philip Mpango, tumsaidie waziri mkuu wanaohangaika kila siku na timu nyingine kwenye maeneo hayo. Tutakuwa tumetenda haki na siku kama ya leo itakuwa imetimia vizuri. Huyu mtendaji wa idara ya maendeleo mkoa wetu ambaye ndio afisa maendeleo wa mkoa, tutamtendea haki kama atakuwa anasoma. Kwenye mkoa wetu tuna halmashauri 8, tuna wilaya 7. Katika halmashauri moja ya mfano Magu au Buchosa, watu waliotaka kuonewa 20, basi watu 18 wameweza kunusuriwa katika haya na haya na haya, na wengine hawa wako mbele yake. Mimi nitaona tumefanya jambo la maana sana kuliko jinsi tunavyofanya hivi. Niwashukuru sana, niwashukuru mno kwa yote ambayo Kivulini na timu yako na wengine wote na wenzetu hawa wa Umoja wa Mataifa kwa kazi wanaofanya. Lakini kutoka hapa sasa tuwe na way forward nzuri, tusiendelee kurejelea yale yale, tupunguze mambo yote yanayojitokeza huko mbele ya safari. Nawashukuruni sana, asanteni. Mungu wa mbinguni awabariki.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.